Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya kisa hiki cha binti Pamela, dada yetu huyu ambaye ameamua kutusimulia kisa cha maisha yake, yale yote ambayo aliyapitia katika maisha yake na baba yake huyo wa kambo pamoja na mdogo wake ambaye wameishia mama tu, lakini kila mtu na baba yake. Ni pale tulishia katika sehemu ya kwanza. Joyce anasema wao, ndio maana mimi nakupenda babangu, asante sana kwa upande wangu. Je, nini kiliendelea? Baba Joyce ana mpango gani? Basi kujua mpango huo Baba Joyce, tutazame undani wa simulizi hii katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Lakini kama bado hujawa chama la Light Simulizi, na kuomba ubonyeze neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama kengele. Kingine usisahau kushare, kulike, lakini pia kucomment. Jamani, commentini, comment hizo nyingi nyingi na zawadi yenu hapa. Jamani, tuendelee. Sasa hapa kilichobaki ni kutafuta uthibitisho wa kuaminisha watu wa nyumbani kwa kuna shida kubwa imekukuta, ili na wao wanisaidie kumshawishi Pamela ashike nafasi yako. Sasa utatumia njia gani baba? Usijali, njia ziko nyingi sana. Kikubwa pesa tu. Kwa sasa twende sehemu kwanza. Baada ya hapo turudi nyumbani na hakikisha kila mtu anakuamini, sawa? Baada ya masaa kadhaa niliamua kurudi nyumbani nikiwa sielewi chochote. Huku nikiwa nimeweka malengo ya kwenda kuwaomba msamaha familia yangu, maana nilijua kabisa watakuwa na hasira juu yangu baada ya kuongea vile mbele za wageni. He? Naona ndo unarudi sasa hivi. Msemaji wa familia, mwenzako kashaolewa. Wewe unafanya kazi ya kuhangaika tu na wanaume wa mtaani. Baada tu ya kuingia, mama alianza kunipokea na maneno ya dharau, huku akinipandisha na kunishusha. Nilijua kabisa mama bado ana hasira na mimi, maana sio mtu wa kuniambia maneno kama hayo. Mama, samahani, naomba tusameheane mamangu. Kama ungejua unachokifanya ni makosa, usingenyanyua mdomo wako mbele za wageni. Sijui uko alipo anatuongeleaje yani. Nisamehe, wala sikuwa na nia mbaya mamangu. Usiniombe mimi, mpigie simu mdogo wako, muombe msamaha. Msije mkashinda kusaidiana kwa sababu za upuuzi. Na ukumbuke mwenzako kashatoboa maisha tayari. Nikaambia sawa mama. Nilijikuta mnyonge baada ya mamangu kuongea vile. Inavyoonyesha sasa hivi mdogo wangu ndo anaonekana na umuhimu kuliko hata mimi. Nikanyanyua simu yangu taratibu na kuanza kupiga upande wa pili. Simu iliita lakini haikupokelewa. Nikaona bora niende nyumbani, chumbani nikapumzike kwanza, maana nilikuwa nimechoka kwa kweli. Mida ya saa 2 usiku nilishangaa na nagongewa mlango kwa nguvu, huku nikisikia sauti ya baba ikiniita kwa ukali. Pamela, we Pamela, toka nje haraka kabla sijavunja mlango wako. Sikuelewa kuna shida gani. Ikabidi nitoke ili nikamsikilize baba anataka nini. Ile anafungua tu mlango, nilikutana na zinga la kofi kutoka babangu wa kambo. Pumbavu, umeanza kushirikina na kuuliza wewe umemfanya nini mdogo wako? Baba aliongea kwa hasira huku akitoa mkanda kiunoni mwake na kuanza kukunja vizuri ile njara zinao. Nilishindwa kuelewa kabisa mdogo wangu amefanya nini na kwa nini baba amenifuata mimi moja kwa moja. Baba, samahani, mbona si kelele pumbavu mkubwa wewe. Sasa leo utasema kila kitu, ulivyotoka hapo ulienda wapi na unataka nini kwa mdogo wako? Baba, hapana, mimi sikwenda mahali, mbona? Kweli tena baba, kweli. Nikajikuta nashindwa kujielezea maana hata sielewi kwa nini napigwa na kosa silijui. Baba nani? Hebu mwache mtoto kwanza atueleze vizuri. Mama aliongea kwa huruma huku akimsogelea mume wake. Na utaka kumzuia asiendelee kunipiga. Pumbavu. Unamtetea binti yako si ndio? Unajua alichokifanya? Sasa leo wote nyinyi mnaniambieni, mtaniambia mlichokifanya, yani mlichomfanyia binti yangu. Baba alifoka kwa sauti na kuinua kwa nguvu na kuanza kunisukumiza sebuleni. Kufika pale namuona mdogo wangu Joyce amelala kwenye kochi anatetemeka hadi nikaanza kuogopa. Nilijikuta namsahau babangu kwanza na kumsogelea mdogo wangu ili kujua ana shida gani. Ila kabla sijamkaribia vizuri, nishangaa naanza kushambuliwa na mikanda ya ovyo ovyo. Pumbavu zako, Unataka ukamalizia binti yangu sasa hivi, si ndio? Unataka ukamalizie? Yaani kumsababishia matatizo umeona haitoshi. Hivi wewe ni binadamu gani usiokuwa na huruma kwa ndugu yako? Sina kuuliza wewe. Baba, naumia. Please naomba unisamehe. Ndo nataka uumie. Na hapa bado, maana umemsababishia mwanangu matatizo ya kudumu. Lakini mume wangu, hebu tuambie basi, maana unanichanganya kwa kweli. Joyce alikuwa kwa mume wake, imekuwaje hadi amerudi wote, yani mmerudi wote nyumbani? Na mbona yuko kwenye hali kama hii? Unajifanya ujue majibu yote yanayo binti yako. Huyo unayemwona mpole, muulize alichokifanya kwa mdogo wake. Baba aliongea kwa hasira huku akiniangalia kwa jicho baya sana. Utadhani nimeua vile. Muda huo siwezi hata kuongea. Nimeacha tu baba aendelee kufanya anavyoona ni sawa. Mama, Joyce aliita kwa shida huku akionyesha yuko kwenye hali mbaya. Niambie binti yangu, kimekukuta nini mwanangu? Mama aliongea kwa upole huku akimsogelea Joyce na kukaa karibu yake. Mama. Joyce aliendelea kuita kwa shida. Muda huo huo alinyanyua kidole chake na kunyoshea mimi nilipo. Niambie mwanangu, nini shida? Nipo hapa mamako na kusikiliza. Mama aliongea kwa upole huku akimwangalia Joyce kwa huruma. Mara ghafla mdogo wangu akaanza kujitupatupa hovyo huku akipiga makelele. Nashangaa mama amemkwida shingoni kama anataka kukabwa vile. Muda huo huo baba akamwahi binti yake, hata sijui alimshika vipi, na moja kwa moja akumpeleka chumbani, halafu akamfungia mlango kwa ndani. Mume wangu, nini shida? Binti yangu amekuwaje? Mama aliuliza kwa wasiwasi huku akiema juu juu, maana sio kwa kuvutwa kule. Mama Joy, huu sio muda wa kujielezea. Huyu binti inabidi aende kwa Mr. Octavian. Hapo ndipo Joyce atakuwa sawa. Kivipi? Mr. Octavian si amemuoa Joyce? Sasa Pamela aende kufanya nini? Mama Joy, naomba nisikilize kwa makini. Tunavyozidi kuongea mtoto anazidi kujiumiza huko. Na ili akae sawa, inabidi aliyemtupia hilo pepo apate anachokitaka. Mungu wangu, katupiwa pepo? Ni nani aliyefanya kitu kama hicho? Na anataka nini kwa binti yangu? Muulize vizuri binti yako, na sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Kuanzia muda huu siwezi kuishi na mshiriki na mimi. Yaani kaamua mtupie mdogo wake mashitani ili asiendelee kuishi kwenye ndoa. Sio binadamu kabisa huyu. Baba aliongea kwa hasira huku akizunguka zunguka pale nje kuonyesha amechanganyikiwa. Muda huo sielewi kabisa nini kinaendelea, na mbaya zaidi nasikia naambiwa nimefanya vitu vya ajabu ambavyo sijawahi hata kuwaza kabisa kwenye maisha yangu. Mume wangu, unanichanganya ujue. Yaani huyu Pamela ninayemjua mimi ndo. Mama alishindwa kumaliza sentence yake na kubaki amepigwa na butwa, huku makelele ya Joyce yakizidi kusikika. Sina muda kwa sasa. Binti yangu yuko kwenye hali mbaya. Acha nishughulike hili kwanza, tutajua kaongea. Tutakuja kuongea. Na wale wako nikigundua kuwa unashirikiana na binti yako, utanitambua mimi ni nani. Baba aliongea kwa hasira na kunisogelea. Alianza kunivuta mzobe mzobe kuelekea nje, hata sikujua napelekwa wapi mimi. Baba, kwani nimekukosea nini? Mbona unanifanyia hivi lakini? Kelele pumbavu wewe mkubwa wewe. Unadhani hutojulikana kwa uchafu wako ambao unaofanya? Yaani unamroga mdogo wako kisa mwanaume kweli? Baba aliongea kwa hasira huku akiendelea kunivuta. Baada ya kufika nje, nilikuta kuna gari limepaki. Sikia Pamela, najua huelewi chochote kinachoendelea, ila kama unataka kuishi kwa amani, nenda ukaishi kwa Mr. Octavian. Na maanisha wewe ndo ukashike nafasi ya mdogo wako. What? Nilijihisi kama sijasikia vizuri. Maana sijawahi kuwaza kabisa kitu kama kile. Na kwa nini baba afanye kitu kama hicho? Muda huo huo nikiwa kwenye hali ya mshtuko, mama alitufuata kule nje na kutaka kujua naelekea wapi. Baba alipohisi kuwa mama yupo nyuma yake, akaendelea kunifokea. Sikutegemea kama naishi na mnyama kama wewe. Uko tayari mwenzako ateseke kisa yeye kutangulia kuolewa? Mume wangu, kwa hiyo Pamela unampeleka wapi? Maana naona kama mapicha picha hivi, sielewi kinachoendelea humu ndani. Mama aliuliza huku akionyesha haelewi kabisa kilichokuwa kinaendelea. Huwezi kuelewa.
Kwa sababu hujui binti yangu anapitia mateso kiasi gani. Na usikute wewe na mwanao ndio mmeshirikiana kumtesa binti yangu ili asiishi kwenye ndoa yake. Baba aliongea kwa sauti ya chini huku akionyesha kuwa na uchungu na binti yake. Mume wangu, kumbuka huyo unayemuita binti yako ametoka kwenye tumbo langu. Leo hii unamtamka maneno kama hayo kweli? Sasa usichoelewa hapo ni nini? Pamela akamroga mdogo wake ili asiendelee kuishi kwenye ndoa, na kama hatakwenda yeye kule kwa Mr. Octavian, Joyce ataendelea kuteseka hivi hivi. Mungu wangu, toka lini? Toka lini Pamela akawa mshirikina kiasi hicho? Eti Pamela, ya kweli hayo? Mama aliuliza kwa mshangao huku akinikazia macho, maana kilikuwa ni kitu kigeni kwenye masikio yake. Hata kwa upande wangu kiukweli nilikuwa ni binti mwenye hofu ya Mungu sana. Hata kama nilikuwa siendagi kanisani, lakini sikuwahi kuwaza kufanya vitu vya ajabu kiasi hiki. Ila nilijua kabisa huenda kuna kitu kwa nini baba aniambie vile mara ya kwanza. Alafu akimwona mama anajifanya mkali. Kama unamtetea binti yako, mnaweza mkaenda wote huko, mkaolewe na Mr. Octavian. Baba aliongea kwa hasira huku akimwangalia mke wake. Hapana mume wangu, mpeleke tu. Kama kuna ukweli wowote itajulikana. Mama aliongea kwa huzuni huku akiniangalia kwa namna fulani hivi, kiasi kwamba niliamini kabisa mama yuko upande wangu. Ila ndo hawezi kunitetea asije na yeye akajikuta kwenye wakati mgumu, halafu ukiangalia ile mume wake. Sikuwa na cha kusema zaidi ya kwenda kupanda kwenye ile gari na moja kwa moja safari ikaanza. Nilifanya vile ili kuokoa ndoa ya mama yangu na kumsaidia mdogo wangu pia, japo sikuelewa kwa nini mimi ndo napewa lawama zote. Baada ya masaa kadhaa nilifikishwa nje ya geti kubwa la kifahari ilionyesha kabisa ile nyumba wanaishi watu wenye pesa zao. Sikuwa na maswali sana, pana kulikuwa hakuna nyumba nyingi nyingi kwenye lile eneo, yani ndo kama pameanza kujengeka hivi. Nikasogea taratibu hadi kwenye geti na kuanza kugonga. Mara nikashangaa geti linafunguliwa, linafunguka lenyewe bila kufunguliwa. Kwa vile nilishtuka kidogo, ila nikaona acha niingie. Kama nimekuja kuchunwa ngozi, acha ichunwe tu. Nipumzike, maana sina pa kukimbilia tena. Mama Joyce, si unaona baada ya Pamela kuondoka mtoto ametulia? Baba aliongea kwa furaha huku akimwangalia binti yake kwa tabasamu. Nahitaji kujua mlionana wapi na Joyce wakati alikuwa amekwenda kwa mume wake, na haya mambo ya ushirikina mmeyatoa wapi? Mama aliuliza kwa akiwa na hasira huku akimwangalia mume wake. Ah, usijifanye una uchungu na mwanao wakati wewe ndio ulitaka aolewe na Mr. Octavian. Nitegemea huu muda ungekuwa unafurahi ushindi wa binti yako. Baba aliongea kwa dharau huku akimwangalia mke wake. Nijibu swali langu, imekuwaje Joyce akaonana na wewe? Na hayo mambo ya ushirikina yametoka wapi? Mama aliuliza tena swali lake kwa mkazo huku akionyesha yupo serious. Unajifanya hujui, si ndio? Na kuuliza wewe, unajifanya hujui alichokifanya binti yako? Unavyoniona nimekaa kimya, unadhani sijui kama umeshirikiana na binti yako ili mwanangu aachike kwenye ndoa yake? Sikia, sitaki maswali yote kuanzia sasa, na huyo binti yako nisimuone hapa. Baba alipoona mke wake amemkazia, aliamua kumjibu kwa hasira na kutoka chumbani kwa Joyce. Nilifika hadi mlangoni na kugonga mlango, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya kufunguliwa. Nikaona acha nijaribu kubonyeza kiswitch kilichokuwa maeneo ya ukutani karibu na mlango. Baada ya kubonyeza haikuchukua muda, mlango ukafunguliwa. Karibu dada, nikusaidie nini? Nilipokelewa na swali kutoka kwa mwanadada aliyekuwa amevalia sare maalum. Nikajua kabisa atakuwa ndo mfanyakazi wa humo ndani. Mimi ni mke wa Mr. Octavian, bila shaka hapa ndo nyumbani kwake. Niliongea kwa wasiwasi kidogo, maana nilijua kabisa itakuwa ngumu kunielewa, maana wanayemfahamu ni Joyce. Oh madam, karibu. Halafu Mr. Octavian alikuwa anakuulizia tu, kasema kuwa umetoka mara moja. Baada ya kusikia hivyo nilipata matumaini kidogo, ila sikujua kwa upande wa Mr. Octavian atagundua kama mimi ndo si yule mara ya kwanza au vipi. Oh sawa, naomba nisindikize nikaonane naye. Umepasahau mara hii? Niliogopa baada ya kuulizwa hivyo, ila nikaona acha nizuge nisije nikashtukiwa.
Si unajua hii nyumba kubwa sana, yani inahitaji ukae kama wiki 3 hivi ndio ukariri kila chumba. Ni kweli, hata mimi nilipokuwa naanza kazi hapa, yani kila siku nilikuwa napotea. Kuna siku niliingia chumba cha Mr. Octavian, nikajua ni chumba changu. Uzuri alikuwa bafuni, maana angenifuma sijui ingekuwaje. Muda huo tunapiga story huku tunapandisha ngazi taratibu, mara tukapishana na mfanyakazi mwingine. Baada ya kuniona, niliona kama ameshtuka hivi. Ila sikuelewa kwa nini ameshtuka vile na kuanza kuniangalia kwa makini. Nikaona nijifanye kama simuoni, huku moyoni naogopa na waza jinsi ya kwenda kumface huyo Mr. Octavian. Baada ya muda kidogo yule dada alifika kwenye chumba husika na kuanza kugonga mlango. Hapo nimesimama pembeni nahisi kama mwili wote umeshikwa ganzi kwa uoga. Kuangalia simu yangu ni saa 1:30 usiku. Madam, karibu ndani. Baada ya kusikia nakaribishwa ndo kabisa nilihisi napoteza nguvu za miguu. Dada, samahani, naomba nielekeze toilet mara moja. Nikaona usijali madam, chumba chako ni hiki huku upande huu. Yule dada aliongea na kuanza kuelekea kilipo chumba changu. Nilijikuta napumua kwanza kwa kufanikiwa kupita chumba cha Mr. Octavian. Nilipofika tu chumbani kwangu nikajitupa kitandani kwa nguvu na kuanza kulia bila kutoa sauti. Mungu wangu, nini kinapitia? Mbona sikuwahi kutegemea kama kitatokea kitu kama hiki? Naogopa mimi, nitaishi vipi na mtu nisiyemfahamu? Nitawezaje kudumu kwenye hii ndoa? Nilijikuta naongea peke yangu huku nikizidi kutokwa na machozi mfululizo. Sielewi nilala saa ngapi. Na kuja kushtuka baada ya kusikia naamshwa na mmoja wa wafanyakazi mle ndani. Madam, mgonjwa amezidiwa, twende tukamsaidie. Mgonjwa? Niliuliza kwa mshtuko huku nikiwa na wenge la usingizi. Maana sikuelewa huyo mgonjwa ametokea wapi, na ukiangalia sikuwa najua chochote kuhusu huyo mgonjwa. Madam, twende kwanza. Sikuwa na jinsi zaidi ya kujiweka vizuri na kuanza kuongozana na yule dada. Cha ajabu nikaona ananiingiza kwenye chumba kile kile nilichokikimbia mara ya kwanza. Kufika nakuta baba mtu mzima anatetemeka. Halafu alionyesha kabisa ni mgonjwa wa muda mrefu. Sikutaka kujua ni nani, ila nilichowaza ni kumpa msaada kwanza ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Nisogea mpaka pale na kumgusa kwenye paji la uso, nikaona mtu anachemka kiasi kwamba nilihisi naungua kwenye mkono wangu. Mungu wangu, hakuna dereva humu ndani. Tumwaishe hospitali kwanza. Niliuliza kwa wasiwasi huku nikimwangalia yule baba. Mwanae yupo njiani, akasema anakaribia kufika. Sawa, naomba niletee maji ya uvuguvugu na kitambaa kisafi. Nilimwagiza yule dada huku nikikaa karibu na yule baba kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. Baada ya kuletewa maji, nikakilowesha kile kitambaa na kuanza kumkanda taratibu yule baba kwenye paji la uso. Huwa anatumia dawa gani? Niliuliza huku nikiendelea kumkanda yule baba. Tayari ameshakunywa dawa ila chakula ndo aligoma kula. Hivi mnampaje mtu dawa akiwa hajala? Mpo serious kweli nyie? Hebu niletee chakula chake hapa, fanya haraka. Nilijikuta nafoka kwa nguvu, hata sikuelewa ile hasira imetoka wapi. Samahani madam, nakuletea sasa hivi. Yule dada alitoka mle ndani, baada ya muda alirudi na uji mzito ulioandaliwa kwa ajili ya mgonjwa. Nilipokea haraka haraka na kuanza kuupoza vizuri. Nilipoona umepoa nikaanza kumlisha yule baba, huku nikijitahidi kumbembeleza anywe hata kidogo ili apate nguvu. Baba, please jitahidi unywe kidogo. Jitahidi babangu. Hapo nipo namnywesha huku nikimfutafuta vizuri ili asionekane kuchafuka na mauji. Ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu na kuingia kijana fulani hivi akionyesha kuwa smart, maana harufu yake ilienea chumba kizima. Muda wote nilikuwa busy na kumlisha uji yule baba, hata sikutaka kumwangalia yule jamaa. Mara nikashangaa mtu amesogea mpaka pale na ukaa kitandani alipo yule baba. Baba, naomba tuende hospitali. Yule kijana aliongea taratibu huku akimshika mkono baba yake. Subiri kwanza mgonjwa anywe uji, akimaliza ndo umpeleke hospitali. Nilimjibu yule kaka huku nikiwa busy na kupooza kijiko cha uji na kukipeleka mdomoni kwa yule baba. Kabla sijafikisha mdomoni, nilishangaa natolewa mkono kwa nguvu na kufanya kile kijiko kikipige kwenye paji la uso, huku nikirukiwa na uji. Pumbavu, huoni kama babangu yupo kwenye hali mbaya?
Au wewe ndo unataka kujifanya unajali sana? Yule kaka aliongea kwa hasira na kutaka kumuinua babake. Nilishindwa kuvumilia zile hasira kwa kweli. Yaani namsaidia babake, alafu mtu anakuja kuniletea vitu vya ajabu. Nitamani nimvamie yule kaka, ila nikaona bora niwe mpole, maana nipo ugenini. Samahani babangu, naomba nikuache na mwanao. Niliongea kwa taratibu huku nikizuia hasira yangu na kutoka mle ndani. Umefanya nini kijana wangu? Kwa nini baba? Hebu tuende kwanza hospitali, tutaongea vizuri baadaye. Hapana, niko sawa. Ila niitie mkwe wangu aje kuendelea kunilisha. Nimejisikia faraja sana kupata mtu kama huyu, japo sijajua yule wa mchana ulimtoa wapi. Wa mchana? Octavian aliuliza kwa mshangao, huku akimkazia macho baba yake. Ina maana huna taarifa kama huyu ni wa tofauti na yule wa mchana? Baba, mimi sijui chochote. Yaani sifahamu chochote. Ila najua kuna mwanamke mmoja tu ndio anayetakiwa kuwepo hapa kama mke wangu. Sasa unaposema hapo wawili nashindwa kukuelewa. Muda huo nikiwa chumbani kwangu nilikumbuka kuwa nimeacha chumba kwa yule baba kichafu, halafu sio vizuri mtu alale akiwa na vyombo vichafu. Nikaona bora nijikaze tu, nikatoe vile vyombo halafu niwaache waendelee na maongezi yao. Nilitoka chumbani kwangu hadi kwenye chumba cha yule baba. Nilisimama mlangoni kwa muda kidogo huku nikivuta pumzi, maana sikutamani kabisa kuonana na yule kijana mwenye dharau. Kabla sijapiga hodi, ghafla mlango ulifunguliwa. Kuangalia hivi jicho, yaani jicho kwa jicho na yule kijana. Mungu wangu, nilikuta nikirudi nyuma kwa uoga kwanza, maana sio kwa kuangaliwa kule. Unataka nini kwa baba yangu usiku huu? Na ulikuwa unasikiliza nini? Nyie, yule kaka aliuliza, yani aliuliza akiwa serious, huku akinisogelea taratibu. Nikajua hapa nimekwisha. Nikaanza kutetemeka hata kujielezea mwenzenu sijui. Nilikuwa nataka kutoa vyombo. Acha uongo. Niambie umekuja kufanya nini hapa? Na wewe ni nani? Kusikia hivyo nikajua kabisa nishashtukiwa. Nilitoa macho, moyo unadunda kwa uoga. Hadi kuongea siwezi. Na kuuliza wewe ni nani? Safari hii aliniuliza kwa ukali hadi nilijuta nakaa chini kwa uoga. Mi ni mke wa Mr. Octavian. Nilikuwepo hapa toka mchana mbona? Nitoka mara moja kwa ajili ya kwenda kuchukua nguo ndo nimerudi jioni hii. Niliongea kwa uoga huku namwangalia yule kaka. Yule kaka aliniangalia kwa muda alafu akatabasamu kwa mbali. Sikuelewa anamaanisha nini, ila nilijikuta namchukia kwa kweli. Yaani kijana anadharau utafikiri anamiliki dunia bwana. Okay, kaendelea kufanya ulichokuwa unataka kuifanya. Yule kaka aliongea na kuanza kurudi chumbani kwa baba yake. Nikajikuta namshukuru Mungu pale chini, maana nilihisi huenda yule kaka kashanigundua. Baada ya kuinuka, nikaelekea chumbani kwa yule baba na kutoa vile vyombo. Nikafuta meza vizuri na kuanza kutoka. Ila kabla sijafungua mlango nikasikia naitwa, binti yangu. Abe baba. Nilijibu kwa heshima na kurudi taratibu hadi karibu na kitanda cha yule baba. Muda huo yule kijana amekaa kwenye kochi ananiangalia tu. Asante kwa kunijali. Ila yule mwenzako wa mchana yuko wapi? Nyie, nilishtuka baada ya kuulizwa vile. Bado kidogo niangushe bakuli la uji. Nikaona hapa nikiwa mzembe nitafukuzwa humo ndani, na nikirudi nyumbani naweza nikafukuzwa mimi na mama yangu. Nikamjibu ni mimi baba yangu, ni mimi baba yangu. Nilijibu kwa ujasiri huku nikijitahidi kuzuia wasiwasi wangu. Hapana, hukuwa wewe yule wa mchana. Hana roho kama yako, halafu yule ana mdomo mchafu sana. Baada ya kuongea vile, nilianza kupata picha itakuwa mdogo wangu kakimbia baada ya kuona Mr. Octavian mwenyewe ndo huyu. Muda huo mimi mwenyewe nilijua kabisa yule baba alilala pale ndo Mr. Octavian mwenyewe walikuwa wanamuongelea, na usikuta ametafuta mke kwa ajili ya kumhudumia kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Hapana baba, naomba tusameheane bure. Nilikuwa nipo kwenye hali ya mawazo, ndo maana nilikuwa naongea ovyo, ila sitarudia kufanya kitu kama hicho. Hapana, yule mwenzako alikuwa mnene kidogo, alafu mfupi, ila wewe ni mrefu. Nyie, huyu mzee, yani kujielezea kote huko, lakini bado kung'ang'ania msimamo wake. Nilichoka kwa kweli.
Sikuwa najibu kwa muda ule, nikabaki namwangalia tu huku nimeshika vyombo vyangu. Baba, ushaanza kufananisha wafanyakazi na mke wangu eh? Mimi nimeleta mke mmoja tu humu ndani. Huyo uliyemuona we mchana itakuwa ulikuwa unaota ndoto ukadhani nitakuletea mke wa namna hiyo. Kumbe sio kweli. Mke, nenda kapumzike, najua utakuwa umechoka sana. Nyie. Hivi mnajua nilihisi nipo kwenye ndoto. Yeye naitwa mke na kale kaka chenye dharau. Ui, tena yuko busy kabisa. Samahani, Mr. Octavian ndo yupi hapa? Nikajikuta nauliza kwanza, maana nilihisi navurugwa kichwa changu. Mimi babake na Octavian, unaweza kuniita Mzee Suye. Baada ya kumsikia yule baba anajitambulisha vizuri, nilihisi kupagawa kweli. Yaani nilihisi kupagawa kabisa. Ina maana mimi nimeozeshwa na huyu? Niliuliza kwa mshtuko huku nikimnyoshea kidole yule kaka. Muda huo nimetoa macho kama nimebanwa na mlango vile. Yule kaka aliniangalia na kujibu kama kawaida na dharau zake. Hata mimi sijui. Baada ya kujibiwa vile, baba yake akadakia hapo hapo na kuanza kuniongelesha. Usijali binti yangu, hapa uko sehemu sahihi. Na ukiwa na shida yoyote usisite kumwambia mume wako. Yule baba aliongea kwa ustaarabu huku akimwangalia kijana wake. Kidogo maneno ya yule mzee yalinipa faraja, ila nikawa bado siamini. Niliona bora niende chumbani kwangu kwanza, maana sio kwa mwanaume huyo. Baada ya kurudi chumbani kwangu, ikabidi nikague kile chumba vizuri, isije ikawa nimeletwa kwenye chumba cha yule kaka mpuuzi alafu sijui. Nikaanza kuangaza macho huku na kule, ile kuangalia tu ukutani. Naona picha kubwa inaning'inia ukutani, kuangalia vizuri ni yule kaka. Mungu wangu, nilishtuka huku nikiangalia ile picha. Yaani nilihisi kama ndo kaingia vile ananiangalia mimi. Muda huo huo kabla sijakaa sawa, mlango ukafunguliwa. Kugeuka hivi ni Octavian. Wow, naona amekuleta chumbani kwangu kabisa. Octavian aliongea kwa dharau na kunisogelea maeneo nilikuwa nimesimama, huku akianza kufungua vifungo vya shati lake. Samahani, nimekosea chumba. Na naomba niliongea kwa uoga huku nikikaa kitandani, maana hata uwezo kukimbia sikuwa nao kwa wakati ule. Hapana, uko sehemu sahihi. Hiki ni chumba cha mume wako. So kuwa na amani. Asante kaka. Niliteka kwa uoga huku nikimwangalia Octavian. Nilipoona anaendelea kufungua vifungo vya shati lake mbele yangu, nikaona hapa bora nichomoke haraka haraka, nikalale hata sebuleni huko kuliko kuwa karibu na huyu kijana asiyejitambua. Niliinuka haraka na kutoka nje huku nikihema. Baada ya kufika nje, sikujua nielekee wapi. Maana hata sikujua vyumba vya ziada siku viko maeneo gani. Ikabidi nishuke ngazi taratibu na kuelekea sebuleni, muda wote nikiwa macho pale sebuleni, nikiogopa huyu mpuuzi asije akanifuata alafu anibaki bure, maana anaonekana kabisa hana akili. Basi ilipita miezi miwili kwenye ndoa yetu, lakini bado sikuwahi kujenga mazoea na Octavian. Tena kadri siku zinavyokwenda ndo nilikuwa nazidi kumkwepa, nipo tayari nijifungie chumba cha wageni siku nzima. Kikubwa tu nisionane na yule kijana. Ndipo nilikuwa najitahidi kumhudumia babake huku nikifanya baadhi ya shughuli za mle ndani kama mwanamke. Siku moja niliamka asubuhi sana na kuanza kufanya usafi wa nyumba nzima. Baada ya kuhakikisha nyumba iko vizuri, nikaona bora nikae sebuleni kwanza nisubiri chai ichemke. Hata sijui nilipitiwa na usingizi muda gani. Nakuja kushtuka baada ya kusikia kelele za hatua za miguu. Kuinuka hivi, naona wafanyakazi wanakimbizana nje kama kuna shida imetokea hivi. Ikabidi nami nielekee huko huko ili kujua nini kinaendelea. Kufika pale nakuta gari aina ya ambulance likimpakiza mgonjwa. Kuangalia pembeni namuona Octavian amepiga magoti chini, uso wote umelowa kwa machozi. Mara akashuka dokta mmoja na kwenda kumuinua Octavian pale chini, kuongozana naye kwenye ambulance, huku akiwa anabembeleza kitu, yani kiutu uzima. Samahani, naomba kuongozana na mume wangu. Sijui nini kilinikuta mwenzenu. Nikajikuta naongea kwa ujasiri huku nikisogelea ile gari. Dokta aliyekuwa anaongozana na Octavian aliniangalia, lakini hakuwa na neno zaidi ya kunionyesha mkono kwa niingie kule kwa mgonjwa nikae na manesi. Sikutaka kurembesha, yani nidandia gari hapo hapo, safari ikaanza.
Baada ya kufika hospitali, mgonjwa aliwaishwa moja kwa moja kwenye chumba cha ICU. Nilihisi kuumia na mimi, yani jana tu nimetoka kumpa story na Mr. kupiga story na Mr. Suye, mara hii amezidiwa kiasi hicho. Mara nikiwa kwenye mawazo nikasikia daktari ananiita. Hey, dada, njoo msaidie mwenzako. Baada ya kusikia vile ikabidi nimwangalie kwanza huyo mwenzangu ninayeambiwa nikamsaidie. Nikamwona Octavian ameegemea gari kwa nje. Yaani amesimama tu kama mtu alichanganyikiwa hivi. Ikabidi nimsogelee mpaka pale, sikujua nimwambie nini kwa wakati ule. Halafu namuogopa balaa. Ikabidi nijikaze tu. Nilishika mkono taratibu na kuanza kumvuta ili atoke eneo lile. Lakini mtu aligoma na kuendelea kuegemea ile gari. Octavian, please. Naomba tuende ndani. Sasa ukikaa nje tutajuaje kuhusu maendeleo ya baba? Twende bwana, twende kakaangu. Nijitahidi kumuongelesha kwa upole huku nikimwangalia japo kwa uoga. Lakini niliamua kujitoa mwanga na kubeba wajibu wa kuhakikisha Octavian yuko sawa kwa wakati ule. Nilipoona hajibu chochote, ikabidi nimshike mkono vizuri na kumvuta taratibu. Hatimaye safari hii alinielewa, japo alikuwa kimya muda wote. Tulisogea hadi maeneo ya benchi na kukaa huku nikiwa naomba kimoyomoyo mzee Suye awe salama. Tuliendelea kuwa kimya kwa muda huku kila mtu akiwa anatafakari kivyake. Nishangaa Octavian ananiita, na cha ajabu zaidi aliniita kwa jina la mdogo wangu Joyce. Mara ya kwanza sikuelewa, nikabaki namwangalia tu. Akaendelea kuniita tena, Joyce. Abe kaka. Kwa kweli jina la kaka ndo lilinikaa kwenye mdomo wangu kwa muda huo. Hayo mambo ya kuita mume siyawezi kabisa. Akaniambia nikuulize swali. Octavian aliongea taratibu huku akinikazia macho. Ikabidi na mimi nimwangalie kwanza, lakini sikuweza kumtizama kwa muda mrefu kutokana na aibu ambazo zilichanganyikana na uoga. Niulize. Kwani unaishi na wazazi wako wote wawili? Ndio, naishi na mama na baba. Japo nini? Kabla sijamaliza sentensi yangu, Octavian alidakia kwa mbele ili kujua nataka kusema nini. Sikujua kwa nini ameuliza vile, ila ikabidi nimsimulie tu ukweli halisi. Baba ninaishi naye ni wa kufikia. Babangu alifariki muda kidogo. Kwa hiyo naweza nikasema nimebakiwa na mamangu peke yake. Muda wote huo Octavian alikuwa ananiangalia tu. Sikujua kwa nini wananishangaa vile. Nikaona bora nibadilishe mada, usikute ameanza kufikiria vitu tofauti. Samahani kaka, hivi baba anasumbuliwa na nini sana sana? Kabla sijajibiwa swali langu, kuna dokta alitoka kwenye kile chumba alichoingizwa mzee Suye. Ikabidi wote tuinuke na kwenda kumsikiliza yule dokta. Muda huo huo tena tukaona kitanda kinatolewa kwenye kile chumba, huku mtu aliyekuwa kwenye kitanda hicho akiwa amefunikwa gubigubi kuonyesha kabisa ameshapoteza maisha. Octavian alishtuka na kuanza kukimbilia kile kitanda. Baba, baba please, baba amka. Baba turudi nyumbani. Octavian aliongea kwa shida huku akipiga magoti kwenye kile kitanda. Sikutaka kuamini kama yule aliyelala pale ni mzee Suye kweli, ikabidi nimgeukie daktari. Dokta, mgonjwa wetu yuko wapi? Ah, samahani dada yangu, kwa sasa hatuko naye tena. Baada ya kusikia vile sikutaka tena kumsikiza yule dokta. Ikabidi nimwahi Octavian maana alikuwa amemshikilia, lakini bado alikuwa anagoma na kutaka kumfuata babake anapopelekwa. Nilifika mpaka pale, sikujali umati wa watu na najikuta tu namsogelea Octavian na kumkumbatia huku machozi yakinitoka. Nilitulia muda mwingi kidogo kumfariji mume wa mchongo huyu. Baada ya masaa kadhaa kidogo aliweza kujikaza kama mtoto wa kiume. Alitoa simu yake kumpigia mtu, sikujua alimpigia nani, ila baada tu ya kusalimiana na yule mtu, Octavian alishindwa kuongea na kuanza kulengwa na machozi upya. Nilibaki nikimwangalia tu vile anavyojitahidi kutaka kuongea, lakini anashindwa. Ikabidi nimnyang'anye ile simu na kuweka sikioni. Hello. Hello, Octavian, nini shida kijana wangu? Nilisikia sauti ya mama mtu mzima akiongea, nikaona bora nijitambulishe kwanza. Samahani mama, unaongea na Pamela, ni mke wa Octavian. Samahani, Octavian amefiwa na baba yake Na yuko kwenye hali mbaya kwa sasa. What? Mdogo wangu amefariki? Baada ya kusikia hivyo simu pale pale ilikata, sikuelewa nini kimemkuta yule mama kule alikokuwa. Ikabidi nirudi tu kwa Octavian, nilimkuta amejinamia maskini huku ameshika kitambaa chake, ikabidi nikae pembeni yake. Joyce, samahani kama utojali, naomba nisaidie kutoa taarifa kwa baadhi ya ndugu zangu. Nikamwambia usijali kuhusu hilo, nitajia password yako. Nilimjibu huku nikimpatia simu yake, lakini badala yake alinishika mkono wangu na kunicholeshea password yake kwenye simu yake. Aise, ilikuwa ni kitu cha tofauti kidogo, ila sikutaka kufuatilia sana kwa sababu ya hali tulionayo. Baada ya kutoa password, nikawa namtajia majina, alafu yeye ndo ananiambia nimpigie au nisimpigie. Baada ya kumaliza watu wake, nikaona bora nimpigie mama na mimi niwape taarifa ya kufiwa na baba wa mume wangu. Kwa wakati huo sikutaka kukumbuka alionifanyia, ila nilichojali ni utu kwanza. Baada ya muda mama alipokea simu na kuanza kuongea. Halo, halo mama. Jamani binti yangu, habari yako? Mama alinisalimia kwa furaha baada ya kusikia sauti yangu. Nikajikuta na mimi na machozi yakinitoka eti. Nikamwambia mzuri mama, shikamoo. Maraba, pole mwanangu, najua unateseka sana huko ulipo lakini hapana mama, niko sawa, ila tumefiwa, naomba kama ikiwezekana kuja kwenye msiba mje. Jamani, nani tena kafariki? Ni mkwe wangu mama, babake na Octavian. Maskini, poleni sana. Basi tunakuja leo leo mpaka jioni tutakuwa tushaingia hapa. Sawa mama. Baada ya kumaliza maongezi na mamangu, ikabidi tuondoke pale na mume wangu wa mchongo kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira kwa ajili ya msiba. Kufika nyumbani tulikuwa tayari kuna baadhi ya ndugu na jamaa washafika na baadhi ya watu wanaofanya kazi pamoja na Mr. Octavian akiwa eneo lile. Mume wangu alichukuliwa na wanaume wenzake huku na mimi nikifuatwa na baadhi ya wafanyakazi wa mle ndani, ila kwa wengine walikuwa wananishangaa maana hawakuelewa nina mahusiano gani na Octavian. Prosesi za msiba ziliendelea huku kukiwa na vikao vya hapa na pale, na kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo watu walivyozidi kumiminika. Mwishowe na familia yangu iliingia pia. Kiukweli nilikuwa nimemisi sana hii familia. Sikujali kama alinifukuza nyumbani, ila nilijikuta natoka na kwenda kuwasalimu huku nikiwa na huzuni kwa mbali. Binti yetu, samahani, unaonaje kama tungepata muda kidogo wa kuongea na wewe? Baba aliongea kwa ustaarabu, utadhani mtu wa kweli vile. Hapana baba, kwa sasa tushughulikie na msiba kwanza, hayo mambo mengine tutaongea tukimaliza msiba. Niliona nimkwepe baba kwa staili hiyo, maana sikutaka kabisa kusikia siasa zake. Ila dada, naomba tusameheane kwa yote. Najua huenda hutaki kabisa kutuona kwenye macho. Hapana Joyce, kuwa na amani. Sina shida na mtu yeyote kati yenu na nishawasamehe. Baada ya kuongea vile, mdogo wangu Joyce alinikumbatia na kujifanya amefurahi sana baada ya kusikia hivyo. Jamani dada, asante dada yangu, ndio maana mimi nakupendaga. Huna baya dada, huna baya kabisa dada mie. Sawa, twendeni ndani jamani, nikawatambulisha kwa mume wangu. Niliongea huku nikitangulia mbele na kuwaacha nyuma. Mwanangu, unajua unanichanganya. Au huyo aliyefariki ndio yule uliyemkuta wewe? Baba, mimi mwenyewe sielewi. Wewe subiri tukajionee huko huko, usikute kalishani kasharidhika kuishi na lile babu, kisa linakula vizuri. Yaani watu wengine kwa kujishusha thamani. Joyce na babake waliongea kwa kunong'ona huku nikiwaongoza kuelekea ndani. Baada ya kufika niliwakaribisha sebuleni huku tukimsubiri Octavian. Muda wote huo sikuwa na imani kabisa na mdogo wangu pamoja na baba yake. Maana walikuwa wamekaa vikao vya yani kivyao vyao kabisa. Walionyesha wako busy na kunong'onezana. Sasa sijui walikuwa wanaongelea kitu gani. Haikuchukua muda mume wangu alifika sebuleni moja kwa moja akaanza kuniita kabla hajasalimiana na wageni. Joyce mama. Abe. Octavian alishindwa kuendelea baada ya kuona tumeitika watu wawili kwa wakati mmoja. Na mimi nikajikuta navuta pumzi kwanza, maana sikuelewa hawa watu wamekuja nia gani tena, maana wao ndo waliniambia nitumie jina la mdogo wangu. Leo hii mdogo wangu naye anaitika. Ah, nyinyi wote mnaitwa Joyce kumbe.
Mume wangu aliuliza kwa mshangao huku akitangulia mimi pamoja na mdogo wangu, akituangalia mimi pamoja na mdogo wangu. Hapana mume, si unajua. Kabla sijamaliza kuongea alidakia mdogo wangu. Mume? Aliuliza mdogo wangu kwa kushtuka huku ametoa macho kwa mshangao. Muda huo huo baba alimshika binti yake mkono kama kuna ishara alimpatia hivi. Ah, shemeji, shikamoo. Joyce mdogo wangu aliongea kwa kiwewe huku akicheka cheka. Hiyo shikamoo sasa kwa mara ya kwanza ndo namuona leo anapiga magoti, hata babake hajawahi kumsalimia kama hivi. Nikabaki nikimwangalia tu, maana sikuelewa kwa kweli nini kimemvuta yule binti. Ah, maraba, wewe ndo mdogo wake na Joyce eh? Octavian alijibu kwa kuuliza na kuuliza swali hapo hapo. Mara nikashangaa mdogo wangu badala ya kujibu ananiangalia eti sikuelewa anataka kusema nini. Ah, ndiyo kijana wangu. Huyu ndo mtoto wetu wa mwisho anaitwa Pamela. Ila anapenda sana kujiita Joyce wa pili kwa sababu wanapendana sana na dada yake. Baba aliingilia na kuanza kujielezea huku akichekacheka na yeye kaa kuku wa mdondo vile. Oh, ndo maana naye anajiita Joyce. Mume wangu baada ya kusikia hivyo kidogo naye akaanza kuelewa. Yeah, yani anaona akitumia jina tofauti na dada yake wataonekana sio mapacha. Ah, hapa kwenyewe alikuwa anatusumbua sana baada ya kumtenga na dada yake, ila ndio hivyo, hakuna jinsi. Nye, baba akaendelea kumjaza Octavian bana. Tena yupo serious, utafikiri anachoongea ni kweli vile. Namwangalia mama na yeye namuona anacheka cheka tu. I say, mke wangu hakuniambia mapema kuhusu hilo, ningejua siku ile ile angekuja tu na mdogo wake, si eti Joyce. Mume wangu aliuliza huku akiniangalia na kunisogelea pale nilipokuwa nimekaa. Ndio, ndio mume wangu. Nilijibu kwa shida huku nikitengeneza tabasamu la uongo. Muda huo nilijua kabisa hapa kuna kitu kinatengenezwa. Baada ya hapo salamu za pole zilifuata na tuliongea vingi kwa kweli. Muda wote huo mdogo wangu macho yote yalikuwa kwa Octavian, ila sikutaka kufuatilia sana. Kesho yake tulishasafirisha msiba kwenda kwenye mkoa alikotokea Mr. Suye, na baada ya siku 3 tulimaliza masuala ya msiba na tukawa tumebaki tu jijini Mwanza ambapo ndio tulipokwenda kuzika. Siku moja nilikuwa sebuleni kwenye nyumba ya shangazi yake na Octavian ambapo ndo tulifikia kwa ajili ya msiba. Shangazi yake alinifuata mpaka pale nilipokuwa na kuanza kuniongelesha. Pamela binti yangu. Nilishtuka baada ya kusikia naitwa vile, tena jina langu kabisa. Abe shangazi, shikamoo. Marhaba binti yangu, nisamehe bure shangazi yako kwa kipindi hiki. Unaweza ukasema nilikuwa sikuoni, ila sikuwa sawa kwa kweli. Nilimuelewa shangazi anamaanisha nini, maana toka tufike Mwanza hakuna kilichoendelea zaidi ya pilika pilika za msiba, kiasi kwamba siku zote hizo nilikuwa sijawahi kulala na mume wangu chumba kimoja na hakuna yeyote aliyegundua. Usijali shangazi, naelewa wakati unaopitia. Nashukuru sana kwa kupata mkwe mwelewa kama wewe. Hivi mlifunga ndoa mwezi gani? Leo baada ya kuulizwa vile, nilianza kupata wasiwasi kidogo. Kwa nini shangazi anauliza hivi? Inaonyesha Octavian hakutoa taarifa zote kuhusu yeye kuoa. Ah, tuna miezi kama 2.5 hivi kwa sasa. I say, hivi unajua mume wako ni mpuuzi sana. Hakuna ndugu yake yeyote aliyekaribishwa kwenye hiyo ndoa zaidi ya marehemu kakaangu kunitumia ujumbe kwa Octavian. Ana mke. Hebu nenda kaniitie mume wako hapa aje ajibu maswali yake. Baada ya mama mkubwa kutoa maagizo, sikumjibu chochote zaidi ya kutoka nje na kwenda kumwangalia Octavian, lakini sikumkuta. Ikabidi nirudi ndani na kwenda kugonga kwenye chumba chake. Niligonga, nilipoona kimya nikaona bora nifungue mlango mwenyewe na kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, sikuamini macho yangu. Nikamkuta Octavian yupo. Kai, yani guys, msikilizaji, unafikiri Octavian alikuwa amefanya nini? Na je, Pamela atachukua maamuzi gani? Nikusihi tu usikose katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 3. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante kwa kuwa chama langu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment na kushare. Asante sana.